Mahali Rigathi Gachagua anaenda.
Kwani wewe una matako?
Ai, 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 kamera. Mabongo kume wange.
Wanaenda.
Sababu Gachagua anaenda.
Anaenda usiku, anaenda usiku, usiku,
Na tuliwaambia Gachagua anaenda, mkajifanya ati hizo ni rumors. Baadaye ati hapana, Gachagua ati ako na MPs wa Mount Kenya wanne, sasa anatafuta wa 10.
Hata ana MCA,
Out of 87 MPs, mimi nilisema hakuna MP wa Mount Kenya ambaye hata kitu ya kwanza angestahili kuweka signature yake pale. Hao ndio wangekuwa mstari wa mbele kutetea kijana wao, kwa sababu siasa venye iko hii Kenya, kwanza ni nyumbani, charity begins at home. Unashikiliwa na watu wa kwenyu, ndio watu wa nje waweze kukushikilia. Lakini Gachagua hakuna mtu wa kumshikilia kwa sababu yeye ni mpumbavu,
hata ana mbunge.
hata hajui siasa. Hata mimi namshinda siasa kwa sababu najua siasa.
Yeye ni dikteta, yeye ni dikteta,
Siasa step ya kwanza lazima ukuwe na marafiki,
alikuwa ndio
na siasa ukiwa na pesa, hiyo pesa sio yako, hiyo pesa ni ya marafiki. Lakini Gachagua ako na pesa na bado hawezi kula na marafiki, anakula peke yake. Sasa siku ya kiyama imefika, siku ya kiyama imefika, hakuna una marafiki.
Ile adai wa dada dai dai dada dai wa dada imefika.
Umekosea kila mtu, umekosea, ngoja, umekosea kina mama, umewaita malaya, umekosea Uhuru Kenyatta, umeiba kondoo zake.
Enda kwa point yenye anasaidia Mkenya, si kuongea
We nyamaza,
Kwenda huko
mbuzi.
wewe peleka huko eh.
bwana, wewe ni media.
Hizo mbuzi nakupeleka wapi?
Ngoja masa, wewe kama una record, wewe record.
Ulitusi Raila juzi.
Kwenu ni maskini, unapiga hapa kelele.
Wewe ulisomea kazi ya media wapi?
Enda kwa point bro.
Wewe si jana ulikuwa unachangisha pesa hapo kwa nini?
Enda kwa point, enda kwa point
Pesa ya rent. Unaita watu maskini nini?
Atasaidia.
bwana.
Sasa kupigwa.
Nikuonyeshe pesa yangu nimekutumia 200 mara ngapi wewe?
Enda kwa point, mimi pia nikuonyeshe yangu bwana.
Wewe peleka huko bwana.
Enda kwa point bwana.
Usilete mambo ya pesa hapa.
Enda kwa point.
Usiniambie niende kwa point. Point, point kwani iko kwa matako yako? Mimi naongea mambo yangu.
Mjukuu wajana eh.
Bwana ayanyi kanyi bwana.
Unatakaje? Unatakaje?
Bwana ayanyi kanyi.
Unatakaje? Unataka vita?
Bwana ayanyi kanyi. Bwana waluore bwana.
Sasa kama mimi watu wapigane juu
Waluore bwana. Kwenda huko bwana. Bwana mjukuu ayanyi. Bwana waluore bwana.
Wanasema
Bwana ongee bwana, kwani bunge ni mali bwana.
Lero lero ni lero. Lero lero lero. Lero lero ni lero. Lero lero ni lero. Mumwalo na Mumbai.
Mama Evans.
Lero Mumbai. Nchi ambaye
Ngoja nani? Nani tulia kwanza. Bwana sijawahi kukutusi.
Sikia.
Tuheshimiane tu. Sijawahi tusi mwakatako ya mtu hapa.
Wewe
Sijawahi kukutusi. Au sijawahi kukutusi.
mimi nikiongea wewe unaongea nini na unarekodi?
Sijawahi kukutusi. Kwani kila siku unaniambianga nini hapa?
Nikiongea unaongea nini?
Bwana usiwahi kunitusi matako ni matako yangu.
Lero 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 ni
Nikiongea unaongea nini?
Usawahi.
lero.
Nikiongea unaongea nini?
Usawahi.
Lero lero ni lero.
Ukiniletea mjinga mimi nakutukana.
Usawahi. Sio jinga yangu peleka kwako, sio kwangu.
Hata si matusi, hata ngumi mimi nakupiga.
Mumbai.
Naona
Bro, mpige.
Nchi ambayo iko na upendo na umoja inawezekana.
Ndio hii mimi nipige.
Kama Jacob, take jogo, take jogo, take jogo.
Lero lero ni lero.
Evans, take jogo.
Nipige bro, niko hapa. Nipige.
Mkipigana hapa mtakuwa banned nyinyi wote.
Eh.
Mkipigana hapa mtakuwa banned nyinyi wote.
Awali
Hauo tulia, acheni mna vita bwana. Mambo ya siasa sifanye mpigane, mnajuana.
Nani sud chien matin.
Kama Kisumu
Haya, kama uombea, alafu
Kama Kisumu mboga.
sasa
Kukataa. Kuna jambo sisi kama Wakenya tunakashifu na tunataka kukataa. Tumeona wabunge wamepanga
Order bwana, usipige kelele nyuma na uwezi ongea.
Sio mbunge wewe.
line. Mjukuu na pade ngani omera.
Si ukuje ongee.
Mimi na sitacheza na yeye. Tumeona wabunge wamepanga line. Wamepanga line eti kazi yao watapeleka motion ya kuimpeach Rigathi Gachagua.
ushapeleka.
Nataka kujiuliza hivi. Nataka kukuuliza wewe mbunge wewe. Tangu uchaguliwe ni nini umepeleka katika constitution yenye una serve?
Mbunge mgani?
Watu huko wanalala njaa.
Bwana lengale
Mbunge mgani?
Kazi hakuna.
bwana lengale ngano kia bwana.
Health hakuna. Watu wanaumia. Stima hakuna. Lakini kazi yenye mnaweza fanya best ni kuimpeach Rigathi Gachagua na kupeleka false allegation kwa parliament.
Basi ni pombe.
Kumbafu nyinyi. Tunataka kusema hao ma MPs. Wallahi billahi, 2027 unaleta matako yako una campaign.
Tuko na nyinyi.
Eti unaleta matako yako una campaign na kuna kitu yenye umedeliver kwa watu ulikuwa una serve.
Kwani una matako?
My friend, utaona kiboko. Nimeona Junet ana support impeachment ya Rigathi Gachagua. Huko Suna East wamama wamekuwa kilia. Health sector is poor. Stima hakuna, maji hakuna, ajira hakuna.
Umeenda huko uko confirm.
Sababu ya Gachagua.
Unasikia? Then tena nimeona kumbavu mwingine
Sababu ya Gachagua.
Ah, nani huo bwana?
mkubwa.
Wacha huyu jamaa make point yake bwana.
Nimeona kumbavu mwingine mkubwa ambaye anajiita MP.
Utaenda kusupport hiyo Gachagua yako nini Ruto huko bwana.
Anasema eti Rigathi Gachagua kwa sababu ya finance bill Rigathi Gachagua hakukuwa na support, ndio maana hiyo kitu ikupita. Ujinga si ujinga hiyo.
Iko kwa iko peta.
Hii ni ujinga na tunakataa hizi vitu. Sasa Rigathi Gachagua akiresign kwa ofisi, mimi kama Mkenya nitafaidika na nini? First William Samoei Ruto yeye pia
Na asipo resign.
aite cameras na aite TV, yeye pia aseme wealth yenye akonayo, yeye pia aseme hizo mali yenye akonayo alipata aje.
Ya black and white. Ya black and white Great Wall.
Tumeona Rigathi Gachagua mmempeleka na pressure sana, na it's only stupid MPs ndio wata impeach Rigathi Gachagua. Nimeona Mama Zamzam akisupport na Kiswahili ya Mombasani. Ujinga hizo. Nataka kuambia mama, chanuka, wacha ushegeshege mingi.
Eh.
Rigathi Gachagua is the deputy president ya Kenya, na mtu amesema hapa saa hii eti kama una support Rigathi Gachagua, we pia ni tribalism. Nataka kukwambia my friend, tribalism haitawahi isha nchi yetu, haitawahi isha.
Kwani friend yako ni nani?
Kwani unasema mimi nikisupport Rigathi Gachagua mimi ni tribalism? Jana Rigathi Gachagua alistate very well. Sijui hizo English ndio huku kwa unasikia ama ulikuwa unasema nini? Rigathi Gachagua alisema vizuri, hii serikali ilikuwa ya shareholders na watu walipewa mashare kulingana na jinsi umefaitia. Yeye alifaitia yake akapatiwa. Yake ilikuwa kupigania watu wake na watu wa Kenya. Ukiona alikuwa anaongea mambo ya Mount Kenya, Wetangula nini tumbo kubwa.
Wewe leta maji, leta maji. Wewe ni muongo.
Wetangula,
Wewe ni muongo. Wewe ni muongo.
Wetangula, wewe Wetangula na tumbo yake kubwa, yeye pia alipewa shares.
Wewe ni muongo. Wewe ni muongo.
Na Mudavadi. Mudavadi alipewa shares kutetea watu wao, lakini kazi yao ni kuweka tu matako hapo parliament. Nataka kuambia Wetangula, nataka kuambia Mudavadi,
Basi pia wewe weka matako.
Si utoke kama unakasirika.
nyinyi mutetee watu wenu. Kama muwezi kutetea watu wenu, pia nyinyi mtutatolewa kwa hizo ofisi, mutoe kwa hizo ofisi. Ndio maana nashukuru mtu kama Babu Owino, ni mtu anasikia maneno, hawezi involve himself kwa hizi vitu za ujinga.
Mano wuon piny. Polo ngili. Babu Owino.
Babu, for the first time, Babu amekataa hizo ujinga.
Babu Owino. Babu Tialala.
Babu the president future.
Babu Owino.
Sawa.
Babu Tialala babu.
Nyamaza sasa, nyamaza sasa. So nasema hivi.
Wewe ni muongo.
Nyamaza wewe.
Wewe ni muongo.
Nyamaza bwana. Usiku. Haya. So nasema hivi.
Wewe ni muongo.
Nasema hivi. Unajua ulevi ni mbaya sana, ulevi.
Afadhali wewe kunywa chai.
So mtu kama Babu Owino, mi namshukuru kwa kukosa kuinvolve himself kwa hizi vitu za ujinga.
Afadhali wewe kunywa chai.
Sasa amesaidia Gachagua aje hapo.
Haja involve himself. Sio mambo ya kupigania Rigathi Gachagua, lakini ni mambo ya kutumia integrity.
Senda mtetee. Kama mtetei.
Anaona vitu zenye wanaekea Rigathi Gachagua is useless things.
Kama mtetei anamtuma.
Watu wako na mali nchi yetu. Uhuru Kenyatta alikuwa president, ameretire na a lot of wealth.
Ili tema wakanyo.
So statement yangu namaliza nikisema hivi, hakuna mahali Rigathi Gachagua anaenda.
Yes.
Na wewe kama umeweka matako yako hapo, unadhani Rigathi Gachagua ataenda,
Osedhi.
Matako.
then wewe unaota asubuhi.
Kwani wewe una matako?
Hakuna mahali Rigathi Gachagua anaenda.
Kwani wewe una matako?
Ai, ai, e kamera. Mabongo kume wange.